Mjumbe wa Mount Elgon anaitwa Mheshimiwa Caleb Amisi. Caleb Amisi, wananchi wa Mlima Elgon waliamuka asubuhi, mjumbe wa Saboti unaitwa Caleb Amisi. Wananchi waliamuka asubuhi wakakuchagua kama mjumbe wao. Waliamuka asubuhi mapema mapema sana. Wewe Caleb Amisi umewacha hiyo jukumu, umewacha jukumu hiyo, na kuambia umewacha jukumu hiyo, umeenda kuingilia mambo ingine tofauti na yale matarajio wananchi walikuchagua wewe kama mjumbe wao ufanye. Tumefanya search sisi kama watu wa social media, tumeshafanya search. Mheshimiwa Caleb Amisi, barabara hakuna, barabara hakuna pale Saboti, shule bado hakuna, watoto wanaendelea kusomea zile shule za kitambo, watoto wanasomea chini ya miti. Mheshimiwa Caleb Amisi, barabara hakuna, watoto wanakanyaga chini 7 kilometers, mtoto anakanyaga chini, hana hata kiatu peke yake, hana kiatu. Wananchi wanatembea 7 kilometers kutafuta maji. Mheshimiwa Caleb Amisi, umewacha jukumu wananchi walikuchagua asubuhi uwafanyie kazi, muende pale kwa serikali muombe maendeleo, uombe barabara, ujengewe mashule, eh? Watoto wetu waende shule pale Mlima Elgon. Wewe Caleb Amisi umewacha hiyo jukumu, umeenda kuingilia mambo ya siasa, ati mumeshatengeneza motion muende kuimpeach Mheshimiwa William Samoei Ruto parliament. Mheshimiwa Caleb Amisi, imagine itakubaliwa kivipi pale parliament? Itakubaliwa kivipi pale parliament? Mheshimiwa Bwana Caleb Amisi, ati muende kuimpeach, muende kuimpeach Mheshimiwa William Samoei Ruto, eh? Ati atoke kwa kiti. Caleb Amisi, nashangaa hii akili gani? Ni nani amekuambia namna hiyo? Mulikaa chini wapi wewe Caleb Amisi? Mulikaa wapi mkafikiria mambo kama hiyo, ati mutengeneze motion ya impeachment muende kuimpeach Mheshimiwa William Wafula Odhiambo, muende kumtoa? Nani alikuambia wewe Caleb Amisi? Lakini tuwajua hiyo ni mambo ya kujidanganya. Enda mjaribu,